Habari zenu ndugu zangu, mashabiki zetu. Leo hii naweza nikasema tunawashukuru sana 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 kwa sapoti mlizozionyesha kuanzia kwenye Fundi Umeme, Ticha Ndonga mpaka leo tumefika kwenye Funzo na tuko kwenye episode ya 65. Kiukweli kabisa tulitamani tuendelee na nyinyi kuwapelekea tu funzo mpaka muridhike katika nafsi zenu, lakini pia ni kwamba tunaingia katika mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema tusiwaache bure katika kipindi hicho cha Ramadhani, tukasema lazima tuwatengenezeni kitu kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi kwa kipindi hicho cha Ramadhani. Nini ukifanye, nini uache ili saumu yako iwe sawa. Kwa hiyo basi tukasema funzo tutaifikisha mwisho. Yaani na maanisha ni kwamba leo utaipata funzo mwisho. Kwa hiyo basi tutawaelekeza ndugu zetu Waislamu, lakini pia tunapenda kuwaelekeza. Mimi jamani ni mtashi, ni mchekeshaji. Kwa hiyo mimi hapa karakta yangu ipo kama mpotoshaji, lakini kuna watu ambao wanatoa elimu ya upotoshaji kutokana na akili zangu zinaonekana kama haziko timamu. Kwa hiyo nafanya vitu pasipo kujua kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi, au pengine naweza nikakijua lakini ni mtu ambaye anayedharau. Kwa hiyo hata wewe ukiishi maisha hayo huku Uswahilini, unaijua dini alafu uifuati dini, yani unaonekana kama mpuuzi. Yani ndio mfano wa mimi naonekana sina akili timamu, yani sijitambui. Kwa hiyo je, uko tayari wewe kuonekana hivyo? Kama vile Waislamu tunasemaga inna alladhi laysa fi jawfi shay'un min alqur'ani fil bait arabi, hakika ya mtu yeyote asiyehifadhi Qur'an ndani ya kifua chake, mtu huyo sawa na nyumba iliyo mbovu. Lakini ukweli ndio huo. Kama nitakuwa nimekosea ndugu zangu kwenye hiyo Qur'ani kidogo, kwa sababu ni muda lakini nimejisikia tu nafsi yangu kuitamka kwa sababu naifahamu fahamu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea mashehe zangu, basi mtanirekebisha hapo, lakini ukweli ni kwamba iko hivyo. Kama hujahifadhi Qur'an ndani ya kifua chako, wewe ni mtu ambaye hauko sawa. Yani kwa nini usisevu? Weka kichwani, soma dini. Ndio maana tunaambiwa ikra, soma bismi rabbika alladhi khalaq. Hivyo vitu vingine jamani, ndio kushangaa kuja nini tuje kuyabananga. Ila kikubwa ni kwamba tunawakaribisha katika series mpya ya Ramadhan. Mukaribie. Hiyo series itaonyeshwa katika channel yetu hii hii ya Chumvi Nyingi TV. Kutoka chungu cha kwanza mpaka chungu cha 30. Muda ambao utakaorushwa kipindi chetu ni baada ya futuru. Yaani ukimaliza kufuturu tu sisi tunakuletea episode yetu. Nawapenda sana, endeleeni kutusupport. Mungu atawapa kile ambacho mnatupa sisi kwa msaada wenu. Na vijana wengi sana, wengine ni yatima, wengine wanakaa mbali na jiji hili la Dar es Salaam, lakini nimeweza kujikita na kusema nawachukua ili tuweze kupambana. Lakini pia mimi sina jeuri ya kuweza kuwapambania hawa kama sio nyinyi kutuangalia sisi na kusubscribe, kucomment na kulike. Yaani tu subscribe, tu like, tu comment kwa sana. Kwa sana. Yaani kitu cha kufanya hivyo ndo kule kidogo mizigo inakuwa inaingia. Sasa kama nyinyi mkikuwa mmetulia tu mmeangalia kitu, hamjafanya chochote, hamja share, hamja comment, hamja like, hamja subscribe, unapitia tu tata, bado utakuwa huwezi kutu support. Tusupportini kwa kutugia maoni. Alafu lingine pia najaribu kujiuliza wale ambao waki comment tu wanaomba like. Wenzetu mnauza wapi? Kwa sababu kama kuna sehemu mnauza like, mimi ninazo nyingi tu kwenye simu yangu. Tuelekezane, tusichekeshe, tukauze like huko au sababu mtu upate hela upumzike nyumbani. Sikia like, nataka like kwa wingi. Labda watu wa Kenya ndio asilimia nyingi. Huko Kenya jamani, kama kuna soko la like, tuambizane. Kuna watu wengine wako sijui wapi Burundi huko, jamani, kama mnaso soko mtuambie. Kule Marekani inaonekana soko la like hakuna. Sioni zile kwamba like yangu, like yangu. Lakini hawa watu wa Mwanza hawa, Geita, Bukoba, watu wa Kenya, sijui Katavi, sijui Karatu, yani hawa wanaomba tu like. Labda sijui kuna gulio la like huko. Kama kuna gulio la like tuambizane, mimi ninazo nyingi.
Natoa leo, natoa, sema toa.
Uko serious unatoa? Sio niseme tu toa, wewe uko serious unatoa?
Chumvi tupo kwenye mizimu, kuwa serious. Natoa leo, natoa, sema toa.
Kama uko serious toa. Tupo watu wa kuvitumia.
Wabillahi tawfik.
Habari zenu mashabiki. Kwa majina naitwa Ramadhan Halula Shamba. Na kwa jina la sanaa kama mnavyonifahamu Mr. Chendo. Tunawashukuru sana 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 kwa sapoti zenu Tokea tumeanza kwenye Fundi Umeme series mpaka sasa hivi kwenye Funzo, bado mnatusupport na msiache kutusupport na msiache pia kutukosoa ama kuturekebisha kwa kila mmoja wapo pale mnapoona kwamba ameteleza au amekosea, si kwa maneno wala kwa vitendo. Na pia tuna taarifu ama tunawapa taarifa kwamba kuna series mpya ambayo tunatarajia kuiachia ambayo inaitwa Ya Ramadhan kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo bado tunahitaji support zenu. Nyinyi ndio mshakuwa mabosi zetu. Bila nyinyi hatuwezi kufika tunapopahitaji. Bila support zenu hatuwezi kufika tunapopataka. Kwa hiyo tunahitaji bado support zenu, na pia mkae tayari kwa series hiyo mpya ambayo inaitwa Ya Ramadhan. Asanteni sana, tunawapenda sana mashabiki zetu.
Na hao ni wafanya biashara, lakini hawapo kwenye kujali afya yako. Kwa hiyo tumia elimu yako ndugu yangu.
Oh, sikia bro. Kama unaona moshi wa sigara unakuumiza, ingia chumbani kwako kalale.
Habari mashabiki zetu, kwa majina naitwa Norin Everest, ila jina la sanaa naitwa Princess Nono. Tunashukuru kwa kuendelea kusapoti kazi yetu ambazo tunazifanya na tunashukuru kwa kufuatilia series yetu kuanzia mwanzo, kuanzia Fundi Umeme, Funzo mpaka sasa tunavyoenda kufungua series yetu mpya ambayo inaitwa Ya Ramadhani. Karibu, usichoke kutufuatilia, kucomment, kushare na kulike. Tunashukuru sana, tunaomba muendelee kutusapoti katika kazi zetu hizi na zingine ambazo zinaendelea kuja. Tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Princess Nono kutoka Chumvi Nyingi Gang. Okay, siwe kesi. Ufunguo uko kwenye suruali yako.
Hmm?
Ufunguo uko kwenye suruali yako.
Funguo iko wapi?
Kwenye mfuko wa suruali yako.
We. Funguo iko humu tena mfukoni.
Wakati nakufanyia massage ndo niliweka.
Kwa majina naitwa Mabuti. Tunawashukuru sana mashabiki zetu kuanzia pale tulipoanzia kwenye Fundi Umeme, Ticha Ndonga, kwenye Funzo, lakini tunawapa taarifa hii kwamba Funzo leo ndo tunaifunga na tunaletea kitu kipya kinaitwa Ya Ramadhani. Kwa hiyo mashabiki zetu tunaomba muendelee kutusapoti. Kipindi kitaruka saa 1 baada ya iftari, kisha iftari tunapandishia kipindi kwenye akaunti yetu ile ile Chumvi Nyingi TV. Bla, samahani sana. Nyumbani kwangu nakotoka kuna matatizo yametokea. Umeona? Kwa hiyo mimi ninahitaji msaada wako kanisaidie.
Kwa hiyo umeomba mimi ndio shirika la kutoa misaada.
Wewe hujui tu. Mimi kuna kimada nimekiokota. Nimekipeleka pale nyumbani. Lakini dakika za mwisho ni machaji kona napika pika, mimi nikatoka zangu nje. Sasa naingia tena ndani, anaanza kunipandisha ile. Unajua zile. Mimi kanitisha kweli kweli, nimeogopa. Nimemwacha pale. Sasa sijui kilichoendelea kule nyuma nini.
Naitwa Kibisa. Tunapenda kuwakaribisha kwenye series zetu inaitwa Ya Ramadhani. Sasa mimi dada yangu mimi hapa sina hela ya kununua hii simu, lakini mimi naweza nikawa dalali nikakutafutia mteja. Si unajua mimi tena.
Sasa hapo umeongea. Yaani kama kunena umenena. Ila sasa hiyo mimi inabidi nibaki nayo mimi au baki nayo wewe?
Itabidi nibaki nayo mimi. Ili mteja akija niweze kumuuzia, mimi nitakuletea hela. Na kama kawaida yangu nikiuza asilimia zangu 30.
Kwa majina yangu naitwa Ali Abbas Shabani na kwa jina langu la usanii naitwa Zungu Dunda Dunda au Zungu Chris. Napenda kwa shukuru sana kwa kutusupport kuanzia Fundi Umeme, Ticha Ndonga mpaka sasa hivi ni Funzo. Kwa hiyo nipenda sana support kwa support yenu mpaka sasa kwenye Funzo. Kwenye hiyo series mpya nitakuwepo. Kwa hiyo msichoke kunifuatilia na msichoke kutufuatilia sisi. Na msichoke kutusupport kwenye series yetu hapa ya Ramadhan. Yaani mimi binti mwenye ilika langu mimi ni mchumba wangu yani.
Oh my goodness. Inachekesha sana. Ngoja nikwambie kitu. Unajua look like yako sasa hivi inabidi uwe wapi? Just remember it. Yaani wewe unatakiwa uende shule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurazaki Isa, ila kwa jina la usanii natumia Tembo Mtoto. Tunashukuru kwa sapoti yenu mliotuonyesha kwenye Funzo. Tunaomba mtusapoti na katika series yetu hii mpya inayoanza inaitwa Ya Ramadhani.
Asanteni.
Usimwamini mwanga mganga na zake ndumba, usimwamini mwanga mganga na zake ndumba. We mwamini Mungu mmoja aliyekuumba, hata acheze vanga kila pembe ya chumba. Kwa uwezo wa Mungu natakuwa tu akijamba, haja zao kubwa taka bila kuchamba. Nikilala nikiamka peace na jameni, na mwamini Mungu so jini so shetani. Wewe ushangai ungokuwa ndege, wanatubeba kama mabwege.
Habari mashabiki wetu wa Chumvi Nyingi TV. Kwa jina naitwa Berista yenu Mwakirasa. Tunashukuru sana kwa support yenu kutoka Funzo mpaka hapa tunapoenda kuanzisha tamthilia yetu mpya inayoitwa Ya Ramadhan. Tunashukuru sana na tunaomba mtuendelee kutusubscribe, comments and share. Tunaomba mtuzidi kutupa support, na kwenye hiyo series nitakuwepo. Nina wish sana mtuone, mtufuatilie na mtu comment. Kikubwa msisahau kusubscribe. I love you all guys. Jaribu kuwa, yani jaribu kusoma hivyo. Sikutaki.
Sasa sikia.
Hey, jamani. Wewe kaka vipi?
Kumbe mtu wenyewe unataka yani pisikali hapo utembea talambala.
Weza nini?
Tembea.
Ko? Mwangalie kwanza.
Jina langu naitwa Kisofa, ni msanii kutoka Chumvi Nyingi Gang. Nimeshiriki pia katika tamthilia yetu hii ya Funzo, na leo tunaenda kuifunga series yetu pendwa ya Funzo, na pia tunaomba mtupokee kwenye series yetu mpya ya Ramadhani. Aha. Sasa labda niongeze katika upuuzi wangu. Sasa hivi askari wanakutafuta wewe. Askari kila kona wanakutafuta. Acha askari tu, raia wamechoka na vitendo vyako unavyovifanya. Sasa hivi wamejipanga, wanakusubiri uingie katika line.
Kwa majina naitwa Rahma Ramadhani, jina la usanii Rahma. Nashukuru kwa sapoti yenu kwenye series yetu ya Funzo. Tunahitaji sapoti yenu kwenye series yetu mpya ya Ramadhani. Ndio uje kupata hizo bukubuku uje unipe mimi. Nitatimiza malengo yangu saa ngapi kwa bukubuku zako? Siwezi kuwa na wewe. Sawa?
Rahma.
Mambo vipi? Bwana, naitwa Salmini Juma aka MC Machete. MC Machete ndio jina ambalo nalitumia katika sanaa. Naomba niwaambie kitu kimoja kwamba tunashukuru sana kwa sapoti yenu, kwa sababu bila ya nyinyi hakuna sisi na bila sisi hakuna nyinyi. Tunashukuru sana, na hapa tunataka tuwaambie kwamba hii Funzo tunaenda kuipeleka mwishoni na leo ndo episodi ya mwisho. Msichoke kutufuatilia kwa sababu utamu bado haujaisha. Bwana, kuna series mpya tunaifungua inaitwa Ya Ramadhani. Usikae mbali kwa sababu sisi ni watu wa ladha, muda wote ladha unapata. Mzee, nimeipenda hiyo. Nisikilize umboi. Unavyofikiri kwamba mimi nimeshindwa kuvuta ndumu zangu kanisani? Nimeheshimu tu kwamba hiyo ni kanisa na nyumba ya Mungu. Sawa? Na wewe ukiwa kama mchungaji jaribu kuheshimu maskani za watu unazoingia. Kwa sababu sisi hatujakuja kanisani kwenu, na wewe usitie miguu maskani kwetu mboi.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Jamal Yusuf almaarufu kama Sheikh Chaga ama Mnyama. Katika mitandao ya kijamii ndio natumia hivyo. Kisa kidogo hapo YouTube channel yetu ya Chumvi Nyingi TV, ambapo tuliwaletea series yetu ya Fundi Umeme, tukaja tukawaletea na series yetu ya Funzo, na leo tunaenda kuifunga series hiyo. Ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu wewe ambaye sio Muislamu, tunakukaribisha katika chaneli yetu kuweza kuitazama Ya Ramadhan. Ni series ambayo ina ucheshi, inafundisha, ikiwa wapo watu mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri na vitu vitamu. Mnajua wenyewe hatujawahi kuwaangusha. Cha kufanya ni kuja YouTube channel yetu na kuweza kusubscribe na kufuatilia series yetu mpya. Umeona bwana? Basi msisahau hilo swala, ni jambo la umuhimu Ya Ramadhan. Hapana shehe wangu, kama swala ni mavazi ya kuelekea masjidi usijali, unajua sisi watu wa Jamhurul Ulama, kwa hiyo nina kanzu hapa unavaa, tunaenda msikitini.
Naona umenuia. Sasa sikiza. Naomba nikabadilishie pale kwenye kichochoro hiki.
Jina langu naitwa Afande Masalia. Hili ndio jina maarufu mlilolizoea kwenye sanaa. Lakini nipende tu mashabiki wote kwa ujumla kuwashukuru kwa jinsi support yenu mnavyoionyesha tangia kwenye Fundi Umeme, Ticha Ndonga hadi kwenye Funzo. Tuliona ushirikiano wenu, hamkujali tumeupload saa ngapi, saa 6 usiku, saa 7 usiku, mlitusapoti kwa nguvu zote. Sisi tunashukuru sana. Yaani bila nyie sisi bado hatupo na hatujawa na majina wala kujulikana wala kufanya chochote wala kupiga hatua. Kwa jambo hilo kwanza tupende kutoa shukrani za dhati kabisa kwamba kila unaye support ujione kwamba unatoa mchango mkubwa sana kwenye hii channel yetu ya Chumvi Nyingi TV. Lakini tumewaletea surprise huu mwezi unaokuja, mwezi wa Ramadhani, kuna series mpya inakuja inaitwa Ya Ramadhani. Kwa nini tumeamua kuleta hii series? Kwa sababu kulingana na mwezi mtukufu watu wanaenda kufunga, lakini tuseme tu hatuwezi kuwabagua swala la dini, kwa sababu ni series inahusu masuala ya Mwenyezi Mungu na series inahusu masuala ya mifungo, na dini zote huwa wanafungaga. Kwa tutakapokuwa tunafundisha kwa ndugu zetu Waislamu na nyie Wakristo fuatilieni, kwa sababu hii mifungo Mwenyezi Mungu amezungumza kwa Waislamu, lakini hata kwa Wakristo pia mifungo ipo. Taratibu ni zile zile ambazo Mwenyezi Mungu amezisema kwa ndugu zetu Waislamu na hata ndugu zetu Wakristo ni hizo hizo, kwamba je, wewe unapokuwa unafunga, yani umenuia nini? Unapokuwa umefunga, umeamua tu kwamba uonekane kwenye jamii kwamba umefunga, au unamwomba Mwenyezi Mungu kama kuna madhambi ya kusamehe, lakini kama kuna mambo yako mwisho wa siku yanyooke. Je, wewe mwezi wa Ramadhani unaweka dhambi kwamba leo nifanye likizo ya dhambi, au ndo umeamua kubadilika? Hivyo hivyo kwa Wakristo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anasema, je, wewe Mkristo leo unafunga? Funga yako ikoje ili ukujionyesha mbele za watu? Kwa tutakapokuwa tunaelimisha, hii series inahusu dini zote, lugha, kabila na jamaa. Tunasisitiza bwana, msiye mkasema tu ho hii wamesema kwa ajili dini zote, lugha zote, nchi zote, kabila, lugha na jamaa, mje mjifunze namna nzuri ya Mwenyezi Mungu alivyoelekeza jinsi ya watu kufunga. Kwa watakuwepo watu wababaishaji humo, watakuwepo watu wapotoshaji. Usije ukasema Qur'ani haijasema hivi, mbona ukasema yani ndio maana ya kufundisha. Sisi tunaufundisha na kuelimisha. Tunawakaribisheni wote. Asanteni.
We, mimi nakupa mtihani mdogo. Neno deiwaka liongee kwa Kiswahili na kuachie hesabu inayokudai. Siwezi nikakupa we pikipiki ukasema nimempa deiwaka. Haya, hiyo deiwaka itaje kwa Kiswahili. Manake nini?
Ah, sawa. Yaani hapo maana yake ni kwamba ile pale neno day ile ni siku. Umeelewa vizuri? Ile neno kuwaka sijui waka. Umeona sasa sana kama moto vile au moto wa kifuu ukiuwasha, sio lazima uwake. Kwa hiyo maana yake ni siku iliyowaka moto.
Na leo ndo moto umewaka.
Habari zenu mashabiki zetu, kwa majina naitwa Jennifer William, ama kwa jina la usanii naitwa Shani au Mama Masudi kwa jina la sanaa. Ningependa kuwashukuru mashabiki zetu kwa kufuatilia tangia tupo kwenye Fundi Umeme mpaka sasa hivi tupo kwenye hii Funzo ambayo tunaenda kuifunga leo na kuanzisha tena tamthilia yetu nyingine ambayo inaitwa Ya Ramadhan. Ningependa mwe mnaendelea kufuatilia hii tamthilia yetu ambayo tunaenda kuianzisha badala ya iftar kumalizika, ambao katika hiyo series yetu kuna mambo mengi sana ambayo mtajifunza, mtayapenda. Kwa hiyo naomba msikate tamaa, muendelee kuitazama vizuri, muwe mnaifurahia. Karibuni sana kuitazama, nawapenda. Hivi kwa nini wewe hujiheshimu muda mwingine? Vitu vingine hebu ukiona mtu anaongea hebu uwe unanyamaza basi. Sawa, mimi ndo nimempenda. Wewe unajuaje hizo pesa kwamba kila saa akitembea sehemu azionyeshe mimi nina pesa? Hebu vitu vingine wewe unafikiria. Sio unalopokwa lopokwa tu, unanitia aibu mimi dada yako.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari zenu watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Moses Abraham. Kwa jina langu la sanaa ni hilo hilo Moses. Leo tunakwenda kufunga series yetu ya Funzo. Tunawashukuru sana kwa support yenu. Msituchoke, tunakuja na kazi mpya, kazi nzuri sana inayokwenda kwa jina la Ya Ramadhan.
Nilikufuata kipindi kile ambacho nilikuwa napambania elimu yangu, napambania ndoto zangu, lakini haukujali. Ukanikataa ukasema mimi sio type yako. Labda tu nikwambie kitu kwamba kwa sasa hivi mimi sio type yako. Kama ulivyoniambia mimi sio type, sikuwa type yako. Kwa sasa na wewe sio type yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Anwar Jumanne Mkasi, jina la kisanii naitwa Anu Baba, msanii kutoka Chumvi Nyingi Gang, na leo tunaenda kuifunga series yetu ya Funzo. Tunaomba support yenu kwa kusubscribe channel yetu Chumvi Nyingi TV, kulike, comment na kushare. I understand.
You know what mean it to you, nigga?
Yeah.
Yeah, sometimes unaweza kukuta watu wanapita nje wanatusikiliza, lakini nikibadilisha language people cannot know what I'm talking to you, you know?
Sawa bosi, nimekuelewa. Kuna wakati hata misuti nazipenda, ila kauli yako ni amri kwangu, nitafanya hivyo.
Kwa majina naitwa Blasius Andrea Mush. Na kwa jina langu la sanaa ambalo natumia ni Bazuka. Tunakwenda kuifunga series yetu ya Funzo na tunakwenda kuianza series yetu mpya ya Ramadhan, na tamthilia yetu mpya itarushwa pale pale kwenye channel yetu ya Chumvi Nyingi TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Asante sana. Mimi naitwa Bazuka, Bazuka, Bazuka.
Bazuka?
Pampu.
Why Kipampu? Wewe uliniambia kwamba unaenda kumtoa Kipampu Master. Huyu anasema jina lake tu Bazuka. Ina maana moja kwa moja aliyesajili line yako ni bwana wako Kipampu. Alafu huyu kaka yako aitwa Bazuka. Kwa nini unanidanganya me?
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Derrick Leonis Liezia, jina langu la sanaa naitwa Mr. Nyau. Karibuni sana, tunaimaliza series yetu pendwa kabisa ya Funzo. Tunakwenda kuifungua series yetu pendwa kabisa ya Ramadhan. Kwa hiyo tunawashauri ndugu zetu muendelee kusubscribe, pia mkomenti. Karibuni sana.
Nitakusaidia na wewe pia.
Ah, sawa. Haya basi nisaidie dawa niondoke.
Natoa leo, natoa, sema toa.
Uko serious unatoa?
Habari mashabiki zetu, kwa majina naitwa Kipampo Master, ni cameraman editor wa Chumvi Nyingi Gang. Tunashukuru kwa support yenu kuanzia Fundi Umeme, Ticha Ndonga na mpaka sasa hivi tunaenda kuifunga series yetu ya Funzo na tunaanzisha jambo jingine jipya kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilichokuwa nawaomba mashabiki msisite kutusapoti, endeleeni kutusapoti kuanzia tutakapoanza series yetu mpaka tutakapoishia. Tunawapenda, asante.
Nadhani mumewasikia baadhi ya wasanii ambao waliokuwepo katika eneo la kambi, lakini kuna wengine wametoka kidogo, ila wapo. Yaani wote uliowaona katika series ya Funzo basi utawaona katika series ya Ramadhani. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna wengine wapya ambao wameingia humo. Kuna Mwakatobe, mganga Mwakatobe ni jamaa fulani ambaye yeye alikuwa akifanya kazi pale Huba kama mganga. Lakini pia mtamuona mtu mmoja anaitwa Dr. Official ambaye alikimbia gang kaamua kurudi. Alikuwa amefungiwa na demu mama mmoja hivi Dubai, kwa hiyo karudi. Tukiachana hivyo pia tutamuona mtu mmoja anaitwa Jaja, ambaye tulikuwa tukimuona kwenye Kitimtim, basi leo tutakuja kumuona tena huku kwetu kwenye series hii mpya ya Ramadhani. Hilo ndo ingizo jipya tuseme tunawaingiza. Lakini pia kuna madada wengi ambao tumewasajili kwa msimu huu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba msichoke kutufuatilia. Kwa wale ambao bado hamjawaona kwenye haya maelezo hapa, wapo lakini kidharura wametoka mara moja, wako mbali kidogo. Lakini Afande Masalia yupo. Watu wengi mtajiuliza Afande Masalia kwenye Ramadhani anafanya nini? Lakini bado matukio sio kama yatakuwa hayafanyiki mabaya, yatafanyika mabaya, na yeye ndo mtu ambaye anaweza kutukanyakanya sisi kwa mikofi, kuingia mahabusu. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja tu, sio kama mwezi wa Ramadhani vituo vinafungwa, vipo. Na kuna wapuuzi wanafanya uhalifu, wanaamini kabisa huu mwezi wa Ramadhani watasamehewa kwa sababu mtu kafunga. Afande Masalia hata kama akifunga, wewe anakupeleka tu. Ukileta upuuzi unaenda. Serikali bado ipo. Tunawapenda, endeleeni kutufuatilia jamani. I love you so much. Naomba niongee Kiingereza. I love you so much. When I'm talking about is to join the group, society and the Motorola Baba Samsung Galaxy, it is your jitahidi. I'm not the charging, okay? Not Kiingereza kigumu. Ah, acheni.